Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, leo unaliongoza taifa kwenye kuzindua afua ya kupambana na Uviko 19 kwa silaha mpya ya kisasa ya chanjo. Mheshimiwa Rais, tukio hili ambalo utalifanya leo la kutuongoza kuchanja chanjo ya Uviko 19 kama ishara ya kuzindua zoezi hili kitaifa linaendelea kuthibitisha kama walivyotangulia wenzangu kusema jinsi gani ulivyo kiongozi wa mfano, jasiri, mwenye uthubutu na maamuzi magumu ya kizalendo, hasa linapokuja swala zito lenye maslahi ya kitaifa. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Watanzania wanatambua kuwa ajenda ya mapambano dhidi ya Uviko 19 umeibeba vizuri tangu uingie kuliongoza taifa hili, na umeibeba ukiendeleza kwenye mwelekeo wa kutafuta silaha ya kisasa zaidi, ukiwa unakamilisha kile ambacho alikianzisha mtangulizi wako hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyeiongoza serikali ya awamu ya tano, ambapo alielekeza mambo haya ya kuelekea huku akiwa Chato tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Alisema Wizara ya Afya isiwe inakimbilia kimbilia machanjo bila yenyewe kujiridhisha. Hichi ndio alichokisema. Wametokea sasa wataalamu wa kuhariri hii hotuba na kujikita kwenye hicho kivuli na kupotosha. Alafu wametokea wasikilizaji wanaosikiliza hicho kitu kikishapelekwa wanaenda nacho kuwapotosha wengine. Ndugu zangu wa Tanzania, hili jambo sio zuri. Ndugu zangu wanahabari, hili jambo sio zuri. Hotuba za viongozi ni za kuziheshimu, ni za kuzichukua kama zilivyo ziende, wananchi waamue wenyewe. Kwa hiyo leo napenda kukemea upotoshaji huu unaofanywa, na nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusimama bila kutetereka, bila kukatishwa tamaa, kuiendeleza kazi hii na kutufikisha hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, baada ya mapokezi ya chanjo hujarudi nyuma kwenye kuongoza vita hii dhidi ya Uviko 19, bali umesonga mbele kishujaa na kuhakikisha leo hii asubuhi hii njema unatangulia mbele kuwaongoza Watanzania kwa mfano wa kuchanja mwenyewe kama ishara ya uzinduzi wa utekelezaji wa afua hii muhimu nchini. Niseme kidogo, hivi ni nani ambaye angepewa urais aone kile kitu ni kibaya autangulize mwili wake kwenda kupokea kitu kisicho sahihi? Hayupo. Hii inaonyesha kwamba chanjo hizi ni bora na salama na zimehakikiwa na vyombo vyote, kama ambavyo tumekuwa tukihakiki chanjo hizi, tumekuwa tukihakiki dawa zote ambazo zinatoka huko huko nje ya nchi kwa wafadhili wetu na wadau wote. Tumezisimamia miaka yote, watoto wadogo ambao ni wazee wa leo wamepata hizo chanjo chini ya mfumo ule ule unaofanya kazi siku zote katika ardhi ya Tanzania. Hatua hii ni muhimu katika kuwathibitishia Watanzania kuwa afua ya chanjo ni silaha bora na salama. Hatua hii italeta tumaini jipya kwa Watanzania wote katika mapambano dhidi ya Uviko na kuhakikisha kwamba wanaendelea na shughuli za uchumi.